Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Tunazungumza hapa kuhusiana na utaratibu wa urejeshwaji wa mikopo ya 10% kwa sababu utaratibu huu awali ulisitishwa kwa muda ili kuangalia masuala mbalimbali na kuboresha zaidi mifumo ya utoaji wa mikopo hii. Lakini kwa sasa ukiwa umerejeshwa upya, tutafahamu kwa kina ni mambo gani ambayo yatajiri, lakini nia hasa ya mikopo hii ambayo imekuwa ikitolewa 10% ikiwa ni kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lengo hasa ni kuendelea kuwasaidia na kuinua kipato chao hasa kiuchumi. Tuko hapa na mjadala huu na tutafahamu kwa kina pia kile ambacho kinajiri. Hapa studioni tunaye Said Juma ambaye ni kijana anayetarajia kuchukua mkopo huu ndani wa 10%. Karibu sana Said.
Asante.
Naam, na tutafahamu pia kwa kina kile ambacho anafanya na matarajio yake ya hapo baadaye. Lakini tunaungana pia na mkurugenzi kutoka Lindi, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi, Juma Mnwele. Habari mkurugenzi, na karibu sana.
Asante, sijambo, nashukuru kuwa na nyie.
Naam, tunashukuru sana kwa kutenga muda kuungana nasi. Lakini kwanza tufahamu kutoka kwako katika utaratibu huu ambao umerejeshwa tena kwa mara nyingine, utaratibu wa kutoa mikopo ya 10% ukoje?
Ndio. Asante, nashukuru kwanza Azam TV kwa kuwa na sisi hapa Lindi asubuhi hii. Tunasherehekea wote miaka yenu 10 ya kuwa kwenye tasnia ya habari. Lakini pia nijibu swali ambayo umeeleza. Kama tunavyofahamu, baada ya kuona kuna changamoto nyingi, serikali iliamua sasa kusitisha utaratibu wa awali na sasa kuagiza mamlaka zinazohusika kuandaa utaratibu mpya wa kutoa mikopo ya 10%. Na hivi tunavyoongea, utaratibu ule bado haujaanza, lakini maelekezo kama tulivyosikia juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa Arusha alitoa maelekezo kuhimiza kwamba ule mchakato sasa ambao umeanza uharakishwe ukamilike. Na kimsingi tunachokijua sasa hivi ni kwamba fedha hizi sasa zitatolewa mikopo kupitia taasisi za serikali kwa maana ya mabenki, kadri ambavyo itakuwa imeamliwa. Lakini kwa utaratibu uliopo tunaofahamu sasa hivi zinamaliziwa kuandaliwa kanuni zitakazoratibu sasa aina hii mpya ya utoaji wa mikopo. Kwa hiyo hatua iko hivyo, na nadhani kuanzia mwezi Januari, mwezi Februari mwakani kanuni zitakuwa zimekamilika, na sisi ambao tunahusika ngazi ya mamlaka serikali za mitaa tutapewa sasa utaratibu mzuri wa kuanza kutoa mikopo hii ambayo sasa hivi imesitishwa kwa vikundi hivi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kabla ya kusitishwa kwa utolewaji wa mikopo hii katika halmashauri yako, mlikuwa mnatoa mikopo kwa kiasi gani?
Asante sana. Kama tunavyofahamu, mikopo hii tunaitoa kwa 10% ya kiasi cha mapato ya ndani cha halmashauri kilichoweza kukusanywa kwa mwaka husika. Kwa mwaka wa 2021/22 manispaa ya Lindi tulitoa mikopo ya shilingi milioni 148. Na bahati mbaya sasa, sijui bahati mbaya, bahati nzuri, tulitoa kwa vikundi vingi, vikundi karibu 56. Lakini mwaka uliofuatia, kwa maana ya mwaka jana, kabla zoezi hili halijasitishwa mpaka kufika mwezi wa Aprili, tulitoa mikopo ya shilingi milioni 250. Kwa hiyo kidogo tuliongeza kiasi fulani. Na vikundi vilikuwa vichache kwa sababu tulibadilisha kidogo namna ya kufanya hii afua. Tulitoa vikundi vichache lakini kwa fedha nyingi, ili vijana, kina mama pamoja na watu walemavu wakafanya jambo ambalo kidogo lina msingi. Kwa hiyo kwa kifupi tulitoa milioni 148 kwa mwaka juzi, lakini mwaka huu ambao unaendelea kabla hatujasitishwa tayari tulikuwa tumeshatoa mikopo ya milioni 250.
Na kwa changamoto, kwa sababu umegusia hapo changamoto ikiwa ni moja kati ya sababu za kufanya isitishwe kwa muda, kwenu mlikuwa mnapitia zipi hasa?
Well, changamoto kusema kweli zinafanana kwenye tasnia hii ya utoaji wa mikopo. Kwanza lazima tushukuru serikali. Dhana hii ilianzisha na wabunge miaka iliyopita. Ni eneo zuri sana, unaona kwamba fedha zinaenda kusaidia wananchi wetu wa hali ya chini. Sasa pamoja na nia nzuri ya serikali, lakini tumekumbana na changamoto. Changamoto ya kwanza, vipo vigezo ambavyo vikundi vinapewa. Kwa mfano, Ili kikundi kipewe mkopo, watu wanatakiwa kuwa na namba ya NIDA, na unakuta mara nyingi na kutokana na changamoto za huko nyuma hapo kidogo tulikuwa tunapata shida kidogo. Watu ukiwaangalia wana uwezo, lakini sasa zile tunaita compliance zile zinakuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, na uzuri sasa wakati tunakwenda kwenye mfumo mpya na hasa kwa manispaa ya Lindi, changamoto hii sasa tunaenda kuondoka nayo kwa sababu karibu wananchi wetu wa Lindi 99% wameshapata vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya zamani, lakini sasa hivi serikali imerekebisha kwa kuwapatia kila mwananchi kitambulisho chake cha NIDA. Hii ilikuwa ni eneo mojawapo la changamoto. Lakini changamoto ya pili, urejeshwaji wa hii mikopo umekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana serikali iliona kwamba hapana, turekebishe, tuone namna ambavyo baadhi ya wenzetu wanaweza kutusaidia kuweka masharti madogo madogo, kwa sababu mikopo mingine ya sekta binafsi inarudishwa, lakini hii ya serikali inakuwa kidogo na ugumu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni eneo kidogo tumekumbana nalo sana changamoto, kiasi kwamba kuna baadhi ya maeneo fedha unayotumia kufuatilia hiyo mikopo ingeweza pia kutoa mikopo kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili ambayo nadhani huko nyuma tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Changamoto ya tatu ni namna tu sasa ya aina ya miradi ambayo vikundi kama ni vijana, hawa wanawake na watu wenye ulemavu wanaweza wakaifikiria. Pamoja na kwamba jukumu la sisi wataalamu ni kukaa nao na kuangalia kitaalamu zaidi namna ambavyo mikopo hiyo naamini mradi huo utafanyika, lakini muda mwingine wanakuja watu na miradi inayofanana. Mfano, unaweza kukuta vikundi 10 vinakuja na mradi wa bodaboda. Mazingira kama hayo mpaka uwabadilishe tufanye jambo lingine inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo hizo tatu nadhani ilikuwa changamoto kubwa ambazo tumekuwa nazo, na sisi wataalamu tupo huku chini kusaidia na wananchi kurekebisha mambo hayo. Naam.
Naam, asante mkurugenzi, tutarejea kwako. Tuko hapa na mmoja kati ya vijana ambao wanataraji kupokea mkopo pia, na atatueleza pia kwa kina kile ambacho anakifanya. Karibu sana Said, lakini kwanza tuanze kwanza, nini lengo la kuchukua mkopo kwako?
Kwanza nijitambulishe tena, naitwa Saidi Juma Musa, mhusika wa mradi unaoitwa Saidi Dr.
Naam.
Taa. Mimi ni mzalishaji Dr.
Saidi Dr.
Taa, ndio jina la mradi ambao nimesajili.
Ta.
Daktari wa taa Said.
Daktari, jina nililopewa na wadau.
Wanasema jina la kutafutia ugali.
Ndio.
Kwanza pia nishukuru kuwepo hapa Azam kwa sababu Azam ni familia yangu.
Ndio.
Yaani mpaka ninavyoonekana hapa Azam pia wana mchango mkubwa.
Ndio.
Naweza nikasema niko mbele ya kamera ya Azam kwa mara ya 4. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tueleze sasa kuhusiana na huyu daktari wa taa anafanya nini?
Ndio, naona umekuja na vifaa hapa ndugu yangu.
Vifaa.
Kama nilivyosema kwamba mimi ni mbunifu na mzalishaji wa vioo vya taa za gari. Yaani ubunifu ambao ni mpya kabisa hapa Tanzania. Najihusisha na
Pengine tusaidie kuonyesha
Uhuishaji.
wanaita uhuishaji wa vioo vya taa za magari.
pia kile ambacho
Ndio.
Yaani kuokoa baadhi ya vifaa vya magari ambavyo vilistahili kutupwa.
sawa. Mfano.
Aha.
Kwa mfano hii taa ilikuwa hivi. Hii taa ilikuwa hivi ambapo ilitarajia kutupwa na kununuliwa nyingine, ambapo msafirishaji, kwa mfano hii taa ni lori, hiyo ni basi.
Ndio.
Wasafirishaji wanakuwa wanafahamu hao adha ya vifaa vya magari au vipuli. Kwa sasa badala ya kuruhusu taa itupwe, mimi nimeweza kugundua kuzalisha tena hii na kuirejesha katika upya wake, ambapo sasa naweza nikachukue hii hapa
Ndio. Aha.
Kwa unazalisha kioo.
ya nazalisha vioo tu taa, ambapo tukishaweka hapa ina maana taa inarudi tena, inakuwa imerudi tena kuwa mpya na inaweza kutumika kama
Yeah.
Hebu inua juu kidogo.
ilivyokuwa awali.
Inakuwa namna hiyo.
Yeah, inakuwa namna hii.
Oh. Na ndio muonekano wake unakuwa pia kama huu wa hapa
Inaonekana okay, inakuwa kama hivyo.
Okay.
mezani, ambapo awali
Ndio. Ilikuwa hivyo.
Kwa
hii imeshakaa, lakini
Hiyo tayari imeshakaa, ishawekewa gundi yake.
awali ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivyo. Ndio.
Haya. Nini ambacho unatumia hasa katika utengenezaji kwa upande wa hii ambayo unabadilishia sasa?
Hii material yake wala hayatofautiani na hizi original. Ina maana namaanisha ni plastiki. Natumia vioo, kuna vioo vya aina ya plastiki. Hivyo vioo ndo tunavichukua, tunaviyeyusha, naangalia umbo la taa lilikuwa vipi, na hakikisha narejesha kama ilivyokuwa original.
Ndio. Haya, kwa hiyo sasa tayari umeanza mchakato wa kuomba mkopo ili kuifanya sasa project yako hii kuwa kubwa zaidi, sio?
Ni kweli tayari nimeanza mchakato na naweza nikasema kwamba maombi yangu ya mkopo yako tayari mezani ofisi ya Waziri Mkuu. Tayari au katibu mkuu wa wizara.
Kwa hiyo umeenda kwa sababu kuna mikopo ya aina tofauti tofauti inatolewa. Kuna hii ya asilimia 10 kwenye halmashauri, kuna hiyo ambayo inatolewa ya vijana ya kwenye ofisi ya waziri mkuu. Wewe ni umeomba wapi yani mkopo?
Naweza nikasema wakati mimi naomba tayari walikuwa wamesitisha kama mheshimiwa mkurugenzi alivyokuwa anaeleza.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi moja kwa moja niliomba upande wa ofisi ya waziri mkuu.
Okay.
Na pia naweza nikawashukuru ya watendaji. Umeona watendaji wa ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu mimi ninavyosema hapa ni kijana ambaye nimetoka tu mtaani, nilikuwa nafanya hii kazi awali, sikuwahi. Unajua sisi huwa kuna ile elimu potofu mtaani kwamba hiyo mikopo haitolewi na nini. Kwa na mimi nilikuwa naweza nikasema kwamba nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa labda nafikiria kitu kama hicho. Mimi ni mtu ambaye nilionekana, aliniona mkurugenzi mmoja, mkurugenzi wa vijana ofisi ya waziri mkuu. Alivyoniona alitumia muda wake kunipigia simu na kuanza kwanza akanipongeza kwa kitu ambacho nakifanya. Aliona ni kitu cha kipekee, ni kitu cha kiubunifu ambacho kinaweza kikaleta sifa kwa nchi. Kwa sababu ukiangalia hata rais wetu au marais wetu pia waliopita ni watu ambao wamekuwa wanapigania sana kuwa na viwanda, kuzalisha vitu vyetu kwenye nchi yetu humu ndani. Sasa alivyoona nafanya kitu kama hichi, kusema kweli alinipongeza na akaanza kunishauri. Kwa mfano nilikuwa sijasajili biashara, yani nilikuwa tu nipo tu. Kwa hiyo nikaanza program za kusajili biashara. Nilipomaliza akanambia, akanielekeza njia zote za kufanya mpaka niweze kwenda kukamilisha maombi yangu ya kuomba mkopo.
Ulikuwa unapitia changamoto gani kabla ya kufikiria kuchukua mkopo? Na nini ambacho kilikusukuma pia kutaka kuchukua mkopo?
Kusema kweli changamoto ni kubwa sana. Kwanza hapa nilipo, ndoto yangu ni kuja kuwa na kiwanda kikubwa. Yaani kumiliki kiwanda ambacho kitakuwa na sifa kubwa kwamba vioo vya taa za magari vinapatikana Tanzania, ndio kitu ambacho nakitamani. Sasa hiyo ndoto kusema kweli nilikuwa najaribu kupambana kuona namna ya kuitimiza. Kwa hiyo nilivyokuja kupata hiyo fursa nikaona ni miongoni mwa booster kubwa ya kunipelekea kwenda kutimiza ndoto yangu. Changamoto ni kubwa kwa sababu changamoto kubwa ni mtaji. Unavyoniona hapa, kwa mfano labda itokee niletewe oda labda niambie bwana tunataka taa labda 300 tuzalishie vioo vyake, naweza nikashindwa kulingana na mtaji sina, bado vifaa ni duni, vifaa bado ninavyo vichache sana. Kwa hiyo mkopo utanisaidia kwa kiasi kikubwa sana pale nitakapokuwa nimeupata.
Sasa turudi kwake mkurugenzi, na mimi ninakumbuka ilikuwa ni wiki ya fedha ambayo ilifanyika kule Arusha kitaifa, ambapo waziri mkuu alifungua na akaelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha kumalizia mchakato wa utoaji mikopo ya asilimia 10 ambao ulikuwa umesitishwa na serikali, na hivyo kuanzia mwaka mpya unaoanza, yani kwa maana ya kuanzia Januari mapema mwakani 2024 mikopo hiyo ianze kutolewa. Sasa mkurugenzi, hapo ulikuwa unatueleza kuhusu vigezo na nini, lakini vipi kwa nyie mmejipanga vipi? Ni kwamba na nyie mtakwenda na hii ya kuanza kuitoa Januari mwakani, ama mnaendelea tu kama kawaida na utaratibu?
Asante, kama ambavyo umesema, maelekezo yalikuwa ni ya serikali na mamlaka zote za serikali za mitaa 184 Tanzania zilisitisha kusubiri sasa maelekezo mapya kwa maana ya kanuni na utaratibu. Kwa hiyo na sisi Manispaa ya Lindi ambacho tumekifanya ni kuendelea kutenga fedha hizi kwenye akaunti maalum na hatuzitumii, tukisubiri sasa hiyo Januari kama ambavyo umesema na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuanze sasa kuzitoa. Sasa hivi kwa labda kwa sababu tuko na kijana hapo, tunasema na kibubu chetu sisi sasa tuna milioni 250
ndio
ambazo hatujazitumia kwa sababu bado maelekezo mapya hayajaja. Tukifika Januari sasa hizi milioni 250 ndio tutaanza sasa kutoa mikopo kwa mujibu wa utaratibu ule ambao serikali kwa umeuelekeza.
Sawia na kuna mjadala ambao ulikuwepo kwamba sasa namna gani nzuri ya kuitoa, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba haitatolewa kama ilivyokuwa inatolewa hapo awali.
Ndio.
Maanake kuna utaratibu mpya utakuwa unaelekeza namna gani ya kutoa.
Ndio.
Mmejipanga vipi kuendana na hayo mabadiliko, mkurugenzi, na kuleta ufanisi zaidi?
Kwanza lazima mimi nadhani kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu tunataka tuishukuru sana serikali.
Ndio.
Utaratibu huu ama dhana hii ambayo serikali imekuja nayo inakuja kuondoa changamoto kubwa ambayo mamlaka ya serikali za mitaa tulikuwa tunazipata kwenye tasnia hii. Kwa hiyo pamoja sisi tumefurahi zaidi kwa sababu tunachokijua mikopo hii, fedha hizi tutazipeleka benki mbalimbali.
Ndio.
Alafu vijana hawa sasa na kina mama na watu wenye ulemavu watakuwa na mikataba midogo midogo, mikataba nafuu na benki husika.
Ndio.
Kwa hiyo inakuja kuondoa sio majukumu kwetu sisi, lakini inakuja kuondoa ile dhana kwamba fedha hizi ni za serikali, nikizitumia nisipolipa basi hakuna lolote litakalofanyika. Hili sisi tumelifurahia sana na tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu inakuja kuleta tija kwa namna ya pesa nyingi za asilimia 10 zinazoweza kutolewa kwenye makundi haya maalum ya wananchi wetu.
Sawa sawa, mkurugenzi.
Ndio.
Naam, asante sana kwa hilo. Na tukirejea hapa kwako, tuligusia malengo na kile ambacho unapaswa kufanya. Unadhani ni mambo gani yanaweza yakafanyika ili kutoa fursa zaidi ya vijana kama wewe ambao wamekuwa pia wakipambania ndoto na kutaka kuboresha zaidi biashara zao? Nini ambacho kibadilike ili kutoa fursa zaidi huko?
Cha kwanza ni kurahisisha zile njia za kupita kwa ajili ya kuomba hiyo mikopo, na cha pili ni kuongeza elimu, kwa sababu unajua vijana wengi ambao kuna vijana wengi sana mtaani ambao wanafanya vitu vikubwa na ni vitu ambavyo havijulikani, lakini ni vikubwa. Kama hivi mimi, tena wengine wako ambao ni zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nikiwezekana ni kila mtaa mwenyekiti wa mtaa, na ni kuwajibika kuona vijana wangu kwenye mtaa wangu wanafanya kitu gani. Umeelewa? Ukishawabaini sasa kwamba huyu yuko kwenye mtaa wangu anafanya kitu hichi, ni kuangalia namna sasa ikiwezekana kumuelimisha kwamba bwana, hiki kitu unachokifanya umeshafika kwenye mamlaka haya na haya na haya. Umetena ikiwezekana hata kumsaidia kumpeleka. Lakini kuna watu wengi sana wako mtaani, utakuta bana anagonga karai, ana design kitu kikubwa, labda anatengeneza mageti, anachomelea, lakini hajui chochote kwamba yeye apite wapi, afike wapi, ili mradi aweze kukuza kipato chake. Atalizika na ile 5,000 ambayo anarudi nayo nyumbani. Ukiumwa wiki, hali inakuwa mbaya nyumbani. Kumbe pengine kuna kitu ungekifanya badala ya kukaa pale barabarani unasubiri mtu mwenye geti bovu umtengenezee, ukaja kumiliki hata karakana kubwa sana na ukalipa kodi, ukaajiri watu, umeona, na ukabadilisha maisha yako na watu wengine pia kwenye jamii na kuzunguka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana wengi hawafahamu chochote, yani hajui aingilie wapi, apitie wapi. Na maafisa wetu ni ukishafika, kwa mfano mimi naishukuru sana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, yani sasa hivi mimi wale ni walezi wangu. Halmashauri ya Dar es Salaam, kata ya Segerea, mtendaji wa kata, afisa maendeleo wa kata, ni watu ambao ni walezi wangu kabisa. Baada ya kuona ninachokifanya ni kitu gani, wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa sana. Umeona hapa katikati mwezi wa 9 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye wiki ya vijana Manyara, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nilipata nafasi kubwa, niliweza kutambuliwa na Waziri Mhagama. Aliweza pia kuendelea baada ya kugundua kwamba mimi nimepeleka maombi, akaendelea kuiomba wizara, akamwambia katibu mkuu, akamwambia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Ndalichako kwamba wanichukulie kwa umuhimu jambo langu, kwa sababu ninachokifanya ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo halmashauri ya Dar es Salaam ya jiji ndio ilionipa nafasi ya mimi kwenda kushiriki hiyo wiki ya vijana. Kwa hiyo niliona faida yake kwa ukubwa, na hivi karibuni pia natarajia kwenda kushiriki maonyesho ya wajasiriamali wadogo wadogo Afrika Mashariki na Kati ambayo yanafanyika Bujumbura kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 15.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa tunatamani kujua, unajua kitu ujuzi, swala la ujuzi kwa vijana ndio kitu ambacho tunakitamani kukiona, na ndio maana hata mifumo ya elimu sasa hivi inabadilishwa ili vijana wawe na ujuzi wa kufanya vitu vinavyoonekana kama ambavyo unafanya. Sasa wewe ni wapi ulijifunzia, au ilitokea tu utundu wako ukajikuta unatengeneza?
Utundu ule wa kujaribu jaribu?
Ni kweli, nashukuru sana kwa swali zuri.
Hii kazi naweza nikasema kwamba ina changamoto kubwa sana, kwa sababu kwanza naweza nikasema kwamba Watanzania asilimia kubwa hawafahamu. Ina maana huu ujuzi hata VETA hakuna. Umeona, ina maana hata mtu anavyoharibikiwa taa, anavyoharibikiwa na gari, labda kwa mfano ameharibikiwa sehemu ya engine, anajua aende wapi gari itengenezwe. Lakini akiharibikiwa taa hajui aende wapi itengenezwe.
Wewe umejuaje VETA hakuna? Umejuaje VETA hakuna?
Hakuna, kwa sababu kama ingekuwepo, unajua chochote kilichopo kwenye mfumo wa elimu ya ufundi pia ni kitu hiyo huduma pia huwa inafuatwa, iko kila kona. Kwa mfano mtu kama mafundi ujenzi wa VETA kule wapo na mtaani pia wanakuwepo. Kwa mtu akiharibikiwa nyumba yake anajua niende sehemu niulizie watu wanaotengeneza hivi ukuta ambao nirekebishie wa huduma.
Upatikanaji wa hiyo huduma inakuwepo katika jamii.
Lakini huduma hii mtu hajui, akishaharibikiwa taa yeye kazi yake anajua ni kwenda kununua nyingine.
Kwa hiyo wewe ulijifunzia wapi?
Hii naweza nikasema kwamba sikuwa mwenyewe. Kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kuwa gereji kujifunza ufundi. Kwa hiyo sasa wakati nipo nataka kuanza ndio tulipoona changamoto ya hii kitu kwamba hiki kitu kwani hakiwezi kutengenezeka. Nilikuwa mimi na grupu la vijana wenzangu tulikuwa tupo kadhaa. Kwa hiyo sasa baada ya kutafakari hapo tukaanza kufanyia kazi kwa kujaribu jaribu na vitu tofauti tofauti kwamba hii kitu inatoka, umbo lake linaweza likatokaje, kwa sababu tukiangalia hapa ni kila kinachotengenezwa hapa ni kipuli kinatoka hapa sehemu kipya kinakuja kinawekwa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeweza kufanya, tukajaribu sasa kujiajiri, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu watu hawajui kama inawezekana, na pia tukiambia inawezekana hakuamini kama kweli kitu kinawezekana. Tulikuwa tumejikusanya sehemu moja, tulikuwa pale Ilala. Kwa hiyo baadaye sasa mimi nikasema mbona hii hapa inaweza kubadilisha kunibadilishia maisha kama nikiitangaza kweli.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitoka, nilichokuwa nakifanya naenda garage kwa garage, yani yadi za magari.
Sasa.
Kwa mfano labda nikijua kampuni fulani ya malori iko sehemu fulani, naenda kugonga hodi, najaribu kuongea nao, mimi naweza kubadilisha hizo tamba zenyewe mnaenda kununua. Kwa hiyo kidogo kidogo unapata mmoja, unapata wawili. Baadaye nikakaa nikasema sasa hapa hii kazi haijulikani, nafanyaje? Nikawa naona vipindi kwenye TV, kwa sababu hizi TV asilimia kubwa zimeanzishwa kwa ajili ya kutusaidia, kusaidia jamii.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Nikawa naangalia naona watu wabunifu wanahojiwa, lakini japo kidogo wao ni wasomi. Nikaona TV moja, nikasema hapa siwezi kwenda kuomba TV nifanyiwe kipindi, mbona mimi pia nafanya kitu kikubwa. Nikaenda nikajitokeza kwenye hiyo TV, nikaongea nao, wakaangalia kitu ninachofanya, wakapenda, wakakubali kuja kunirekodi. Baada hapo haikupita muda mrefu nikapokea simu kutoka hapa Azam.
Sawa.
Wakaja pia wakanisaidia kunionyesha.
Sawia.
Na
Sasa tumsikilize mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi. Mkurugenzi, wakati huu ambao tunafanya subira kusubiri mwakani, una lipi la kuambia watu wa Lindi, hasa kina mama, unazungumzia wanawake,vijana na watu wenye ulemavu kuhusu utolewaji wa mikopo hii kwa ujumla? Naam, mkurugenzi. Ndio.
Nilikuwa nasema kwanza ninampongeza Saidi.
Ndio.
Ana mawazo na mradi wa kipekee sana kwa maeneo yake, na hiyo ni changamoto pia ambayo tunaipata kwa vijana kama nilivyosema awali, lakini kwa wananchi wa manispaa ya Lindi, wanawake,vijana na makundi haya maalum, nilitaka ni wape taarifa kupitia kipindi hiki kwamba sisi tumetenga fedha, ziko tayari.
Ndio.
Ikifika mwezi Januari tutaanza kuzitoa hizi fedha kwenye makundi hayo. Kupitia kwa wataalamu wetu, ninaomba waendelee kuratibu shughuli zao, kuziweka vizuri ili sasa zioane na matakwa na masharti nafuu ambayo serikali imeyaweka. Na jambo la pili ni urejeshwaji wa hizi fedha. Hili tulizungumza vizuri na nashukuru kupitia jukwaa hili. Makundi yote ninaomba pale ambapo serikali kama ni fedha zimetoka kwa ofisi ya waziri mkuu ama mamlaka ya serikali za mitaa, ni vyema basi fedha hizi zirejeshwe ili zikatoe mikopo mzunguko kwa makundi mengine. Eneo hili kidogo lina changamoto na hasa kwa vijana. Saidi amekuwa mtu mzuri, na mimi kupitia kwenu nimwambie Bwana Saidi kwamba katika makundi ambayo yanatupa changamoto kurejesha fedha hizi za mikopo ni kundi la vijana. Kwa hiyo Saidi atumie maarifa yake na ushawishi wake kwa vijana wenzake hapo Dar es Salaam kuhakikisha wale ambao wamepata mikopo hii Kama ni ofisi ya waziri mkuu na mamlaka ya serikali za mitaa, basi warejeshe. Na mfano mwingine pia kupitia ofisi ya waziri mkuu hapa Lindi manispaa pia wapo vijana ambao wamepata mkopo, tena waandishi wa habari.
Ndio.
Mkopo mkubwa, wanafanya kazi ya uandishi wa habari kwa kutumia mkopo kutoka ofisi ya waziri mkuu. Na kwa hiyo na sisi pia tunafurahi zaidi kwenye eneo hilo.
Nakushukuru sana mkurugenzi, asante sana kwa kwamba tayari mmeshajipanga na mmejiandaa kwa ajili ya kuwasaidia makundi haya, na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji.
Shukrani sana, nashukuru sana Azam TV.
Asante sana. Ni Juma Mnwele ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Lindi, lakini pia tuko hapa na Said mbunifu, atakutafuta bwana mimi manake taa zangu.
Karibu sana.
Asante sana, shukran sana. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisitisha mikopo ya halmashauri kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kutokana na changamoto nyingi zilizoibuka, na itakaporejeshwa Januari mwakani kama inavyoelezwa itatimia miaka takriban miezi 9 makundi haya yakiwa hayajapata fursa ya kupata mikopo hii. Lakini mamlaka kama ulivyosikia zinasema kwamba zimejiandaa kufanya kwa ufanisi zaidi pale ambapo kipenga kitakapopulizwa. Tunasubiri kuona hilo likitekelezwa. Tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.